Welcome again back to this my YouTube channel, Mr. Simeon Official. My fans, nyinyi ni watu maana sana kwa hii channel yangu. Mimi sitakosa kushukuru sana kwa wale wananisubscribe na wale pia wako njiani wananisubscribe. Mungu azidi kukubariki zaidi. Mungu akubariki abundantly. May God protect you. May God give you strength for doing your work. May God give you more money. Mungu akupe maisha marefu zaidi. Continue subscribing tufikishe 4000, please, I beg. Okay. Mimi niko na maneno hapa. Niko na maneno. Niko na maneno mafans, nyinyi pia mtaniambia. Unajua nakaa chini naangalia venye DCI Mark anaongea, hata nashindwa. Haya maneno mingi ni ya nini? Stop defending on your YouTube channel. Go and defend yourself in front of Senior Dave. Hakuna haja uongee mingi. Mimi I don't know whether you took the money or not, but according to my investigation I know ulichukua. Lakini sasa kitu nanishangaza nao ni kitu moja. Why now talking too much? Dave ako kwa cell. I don't know kama alirudi au la. Please just go. Si umesema watu wanakuonea ni urongo. Sasa wewe fanya hivi. Just disappear from there. Report to the nearest police station, useme watu wanakuonea au watu wanakuonea, ama enda kwa Senior Dave. Usingoje kujiwe. Enda kwa Senior Dave useme yako yote in front of people there. Na prove yourself with evidence. Prove yourself with evidence kama hukuchukua pesa. Wacha kulalamika mingi my friend. Wacha kusema sijui ningenunua hata gari ka second hand. It doesn't. Yeah. Ukiongea mingi itaharibu vitu mingi. We chukua tu time, chukua panda Uber, any panda pikipiki, enda tu kwa Senior Dave pale. Defend yourself in front of us there with an evidence. Kama wale wako pale wote. Na utuelezee Mark Okombo ni nani? Na utuelezee mwenye alikuwa na chat na Masa ni nani? Na utuelezee hiyo namba, kwani mtu alidivert? Hata mtu alidivert namba hizi kuwa hivyo. Just defend yourself. Lakini ukidefend yourself on you, there you are defending yourself, you are complaining too much. Unaongea mingi ili watu wakurumie. Mimi siwezi kukurumia. Mimi nataka kuachana na Senior Dave. Ulisamsaidia na hao watu walisha kulipa pesa. Hakuna shida hiyo na hiyo hakuna shida. Lakini sitaki kuinterfere na Senior Dave's life again. Dave amepitia mambo mengi sana. Ungemwacha, ungemuona tu huruma, mwache tu. Yaani ungemuona tu huruma, mwache tu. Amepitia mengi, please Mr. Mark. So kama umesema hukupata kuchukua pesa, instead of defending yourself there to ask the word of mouth, yeah, you are defending yourself in a word of mouth. That will not change anything. What will change anything? We need this thing to be cleared. You will need to clear it. We need to know who is Maurice Okombo and why this Maurice Okombo decided to resign from work, and why is it that amekataa kwenda kureport hii kitu police station, and why you refuse to show up at the Dave studio, and why you are not picking Dave's call and Fred, this year Fred's calls. And why do you want to kill Senior Dave? We need those things to be answered. Please, Mr. Mark. Hakuna shida. Pesa kama ulichukua ulifanya kazi, hiyo ni haki yako. Najua Dave hakuwa na uwezo ya kuweza kukulipa, hiyo ilikuwa haki yako. Lakini ukichukua hivyo, you need to tell us so that we can know. Ili mfano hata kitu kuja ifanyike, tunajua maybe huyu alisema alikula pesa hawa. Lakini ukinyamaza hivi unataka kuinterfere na with the evidence uue Dave, hiyo ndio tutakubaliana. Mimi sitakurudia. Mimi sitakusupport. I can't support you. Mimi nimesimama dete kwa dete na nimesema siwezi kukusupport.
Na hivyo ndio nilianza ku against Ndolo. Nikaanza tena ku against DCI Fred, not DCI Fred, not DCI Fred, DCI Tom. Na tena nikienda saa hii I'm against you. Na hii kitu itabaki, ukweli itajulikana na inajua pesa ulipewa. Kweli najua tutajua, lakini najua pesa ulipewa. Otherwise, stop complaining too much. Just go direct to Senior Dave studio. You explain for him what happened and why did you decide to send someone there to kill him. Everything we need open. Subscribe this YouTube channel, like and share, please. Thank you.